Karibu sana.
Asante.
Tena
Tumie.
kidogo wakaribisha. Anza wewe. Ongea tu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Sadoki Magai kama ulivyosikia. Mengi yamezungumzwa kuhusu na Dennis Busulwa Ssebo, na umeshaeleza mimi nimeonana vipi na Ssebo. Amekuja kama IMA Advocates, kama mwanafunzi wa vitendo mwaka 2005. Alipofika pale akasema anaomba au anakuja kazini saa 3. Sisi working hours zinaanza saa 1:30. Yeye akatuomba anaomba kuja saa 3. Kamuuliza kwa nini? Akaniambia alikuwa na kazi tayari ya utangazaji, anaingia saa 10 ya usiku. Kwa hiyo anamaliza saa 1. Kwa hiyo anaomba atachelewa kidogo. Sasa mimi nikaona ikanishtua kidogo, kwa sababu sio kawaida kwa wanafunzi wa Kitanzania vyuo vikuu kwa wanasoma wanafanya kazi. Hayo yako Ulaya. Yako Ulaya huko wanasoma na kufanya kazi. Sisi huku ni full time student. Kamuuliza how it's possible, akasema vipindi vinaanza saa 4. Sasa kawaida ya anatoka nyumbani saa 9 ya usiku ili kujitayarisha kipindi kianze saa 10. Ndio akaonana kina Bibi Kabaya amesema hapa na marehemu Kwachi. Kwa sababu hiyo nikamweka jitihada kumjua Ssebo. Kwa hiyo nikajaribu kuongea naye, sio kama mwanafunzi wa vitendo, lakini kumtaka kumjua the inside story, why is behaving that, being special in a country where students are students, they don't think about working. And then I came to know was a guy who had a very big intellect capacity. And he likes reading, I also love reading. So he became a friend, being my employee. Umri tunapishana sana. Mimi namzidi sababu siwezi kumzaa, lakini namzidi umri sana. Lakini became a friend, natural friend. Baadaye akaja graduate, watu wanasema hii baba mlezi imetoka wapi? Mama alipokuja, mama yake yuko Uganda, she's very frail. Mwaka huu ana miaka kama 82, lakini kidogo ndio kisa kuweza kuja, na umri na afya ni mgogoro. Alipokuja is about 2006, sababu akanitambulisha kwake, mama yake akaniambia hivi, huyu baba yake amekufa siku nyingi, hana baba. Sasa wewe hapa Tanzania ndio baba yake. Sasa tumekuwa hivyo tangu wakati huo mwaka 2006 mpaka leo. Nimeenda kwao mara nyingi, amekuja mpaka kijijini kwetu huku, mimi natoka kule Bunda, kuna vijiji huko Kibara huko, ni mwenyeji sana. Kwa hiyo usishangae kwamba baada ya mambo yote kutokea haya, siwezi kuzungumza mengi kwa sababu tulikuwa so close. Baada ya kutokea kwangu mimi ndio nilipewa jukumu la kuwatafuta wazazi, kuwajulisha staff. Na mimi Ssebo nimeachana naye Jumanne jioni saa 3 kasorobo usiku. Tumeachana naye. Akaniambia ninasikia vibaya, ngoja kapumzike. That's what he told me. Saa 7:30 nikapigiwa simu na Dizo kwamba Ssebo is gone. It was bad. Ssebo alikuwa daraja kama alivyosema la kuunganisha watu. General Tumukunde is retired general, lakini ni mbunge huko Uganda, my long time friend, aliyeniunganisha kwake ni Ssebo. Gari tunazo kwa General Tumukunde. Kwa hiyo napenda kuwashukuru kwanza familia ya Ssebo kwa kuniamini, kuniambia hapana, huyu ni mtoto wako, take responsibility. Two, EFM family, especially Majizo the CEO, kwa sababu alinipigia simu toka China akaniuliza, kaka, unasemaje? Nikamwambia mimi sina option, itabidi kusimamia Ssebo, hatuwezi kumwacha. Akasema mimi kwako siwezi kubisha, kwa sababu otherwise nilikuwa nakwambia uende nyumbani kwangu, mimi nichukue msiba. Kwa hiyo ndio kisa ambacho tuko hapa sasa hivi. Mtoto wangu wote, baba zangu marehemu na mama yangu alikuwa mtoto wao. Naenda kumkaribisha General Tumukunde aweze kumalizia. Asanteni sana.
The church and distinguished members of the government of Tanzania, fellow mourners, when you are called like I'm called, it could be that there is very little time, isn't it? And therefore I will say very few things. First of all, naomba mnikubali niongee Kiingereza, yani Kiswahili changu hakitoshi. I want to speak English because my Kiswahili may not express me that well. And I apologize because this should be an East African language. The family of Dennis Busulwa and all the mourners, I had recognized the government earlier when I was not so clear. I came to stand in for the rest of Ugandans who couldn't make it here, that we may be seen to be present when you Tanzanians are seeing off our friend Dennis Busulwa SSEBO. I want to thank you so much. Look at yourselves, a young man who left university, I mean left Kampala, coming to a university, and he ends up raising such crowds of distinguished people and in very big numbers. We thank you so much for being so kind to him and for being so receptive. I want to thank Mr. Magai for doing a very great job. Honestly, I found Dennis's body in his house. Most people don't allow this in their houses. I found him in full escort of his body as he was when Magai was, I mean when Dennis was living. Thank you, Mr. Magai and your wife. And I really feel we have a lot to pay back as Ugandans for this distinguished job you've done for our friend. I want to pass my condolences to other elements of Tanzanians who had close association with Magai, I mean with Dennis. I know them, I don't have to mention them, but please receive my special recognition. I met some of them last night. Maybe as a message to all of you, don't you think this is the East African we are looking for? Isn't it? We are all here. This man doesn't lack company in a foreign country, foreign in quotes. I think this is the East African we had in mind. And I would want that we build from here and get a greater East Africa where people are integrated by themselves rather than by governments. The other point I want to make is that we are actually the same people. We speak the same languages. Last night, as all of you spoke, I was picking bits and pieces of all this. That means, therefore, we should find more time discovering each other. We don't have time on our side. I wouldn't want to push on any further. I want to thank the church for rewarding Dennis, and I want to thank you, Tanzanians, again, for being so present to express your love towards this person who came here as a stranger and has never left as part of you. We thank you so much. Sorry, the microphone wasn't that favorable.
Thank you very much, Afande General. And for the benefit of non-English speakers, dear Congress members,